Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa Wabunge, sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Vita Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nami fursa hii kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge Mambo ya Nje, Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Spika, maelezo ya jumla. Kwa mujibu wa kanuni ya 118 kifungu kidogo cha 9 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Mambo ya Nje ya Ulinzi na Usalama kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2021-2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Spika, taarifa hii imegawanyika katika sehemu sita. Ya kwanza ikiwa ni sehemu ya utangulizi. Sehemu hiyo inatoa maelezo ya jumla kuhusu msingi wa muundo wa taarifa. Sehemu ya pili inafafanua matokeo ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo uliofanyika kwa mujibu wa kanuni namba 117 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za Bunge na sehemu ya tatu hadi ya nne zinafanya uchambuzi wa utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021-2022 pamoja na kuchanganua makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii kwa mwaka wa fedha 22-23. Mheshimiwa, msingi wa uchambuzi wa kamati. Mheshimiwa Spika, msingi wa kamati katika uchambuzi makadirio ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni masharti ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha 3 kikisomwa pamoja na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza A cha nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge. Aidha, kanuni ya 118 kifungu kidogo cha 4 ya kanuni za Bunge imeweka masharti yaliyotaka taarifa ya utekelezaji ya majukumu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kuchambuliwa na kamati kabla ya kujadiliwa bungeni. Nafurahi kukujulisha bunge lako tukufu kuwa masharti hayo yamezingatiwa na kwamba naliomba bunge hili lijadili hoja ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwa pamoja na taarifa hii. Mawanda ya taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa ya makadirio ya mapato na matumizi yaliyochambuliwa inagusa mafungu matano ya kibajeti ambayo ni fungu namba 14 Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, fungu 28 Jeshi la Polisi, fungu 29 Jeshi la Magereza, fungu 51 Wizara Makao Makuu ikiwemo Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa yani NIDA, na fungu 93 Uhamiaji. Mheshimiwa Spika, baada ya kutambulisha mawanda ya taarifa hii, naomba kuisoma taarifa hii kwa muhtasari ili kuendana na muda na pasipo kuathiri mtiririko wa maudhui. Hata hivyo, kwa mujibu wa kumbukumbu kamili, naomba taarifa yote kama ilivyowasilishwa mezani mapema leo hii iingie kwenye taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Matokeo ya ukaguzi wa miradi. Mheshimiwa Spika, ili kuzingatia masharti ya kanuni ya 117 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za Bunge, kamati ilitembelea na kukagua miradi ya maendeleo mitatu inayotekelezwa na wizara hii katika mkoa wa Dar es Salaam. Wakati wa ziara hiyo, kamati pia ilifuatilia na kukagua fire hydrants katika mkoa wa Kizimamoto Ilala. Maelezo ya miradi hiyo yametolewa katika sehemu ya pili ya kipengele namba 2.1 cha taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, ufupisho wa maelezo haya ni kama ifuatavyo. Umaliziaji wa jengo wa jengo la zimamoto na uokoaji Temeke Mchicha. Mheshimiwa Spika, mradi huu unaotekelezwa chini ya fungu namba 14 zimamoto na uokoaji ulianza kutekelezwa tarehe 6 Julai 2021 kwa utaratibu wa force account. Mradi huu ulikadiriwa bajeti yake kuwa bilioni 2 milioni 397 178 na 675 na senti 40, na kiasi hicho kilipatikana chote tangu mwezi Juni 2021. Hata hivyo, kamati ilipotembelea mradi huu ilijulishwa kuwa utekelezaji wake umefikia asilimia 86. Ukarabati wa ofisi ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala. Mheshimiwa Spika, mradi huu ulitengewa kiasi cha shilingi milioni 273 746 na 89, lakini hadi tarehe 14 Machi 2022 kamati ilipotembelea mradi huu hakuna pesa iliyokuwa imepatikana kwa ajili hiyo. Kwa hali hiyo utekelezaji haukuwa umeanza. Udadisi wa kamati ulibainisha kuwa sababu za kutopatikana kiasi cha fedha kilichokadiriwa ni kutokamilishwa kwa taratibu zilizohitajika, na zaidi ya hivyo ilibainika yafuatayo: Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pia halina hati katika kiwanja chenye jengo la ofisi ya Zimamoto na Uokoaji Ilala linalotakiwa kufanyiwa ukarabati. Licha ya dhamira ya kukarabati jengo hilo kwa nia ya kuboresha huduma za zimamoto na uokoaji, lakini ukosefu na uchakavu wa magari ya kuzimia moto bado haujapatiwa ufumbuzi. Na kwa taarifa zilizotolewa mbele ya kamati, kituo ambacho ofisi yake inatakiwa kukarabatiwa kina magari 13, yakiwemo magari 10 ni mabovu na yasiyofanya kazi. Mheshimiwa Spika, ukarabati wa hanga la ndege lililopo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Mheshimiwa Spika, mradi huu unatekelezwa na Jeshi la Polisi na ulipokea kiasi cha shilingi milioni 220 sawa na asilimia 81.1. Hata hivyo, hadi mwezi kamati ilipotembelea mradi huo, ukarabati wa hanga hilo haukuwa umeanza, na udadisi wa kamati ulidhihirisha kwamba utekelezaji wa mradi huo ulichelewa kutokana na sababu mbalimbali. Ukaguzi wa visima vya kuchukulia maji fire hydrants mkoa wa Zimamoto Ilala. Mheshimiwa Spika, kamati ilipotembelea na kukagua visima vya kuchukulia maji katika mkoa wa Zimamoto Ilala, lilijulishwa kuwa mkoa huo una visima takriban 41 vya maji vinavyotambulika. Kati ya hivyo visima 9 ni vibovu, 9 vinafanya kazi vizuri, 4 vina presha ndogo, 2 havina maji kutokana na mfumo wa maji kufungwa, 4 havifunguki na kutokana na uchakavu wa miundombinu yake, na 13 vimefukiwa na udongo. Mheshimiwa Spika, hali hiyo ya visima vya kuchukulia maji kwa ajili ya kuzima moto katika mkoa wa Ilala inaacha mashaka juu ya uwezo wa kukabiliana na vihatarishi na majanga ya moto. Aidha, wasiwasi zaidi kuhusu uwezo wa kukabiliana na majanga ya moto unatokana na mambo mbalimbali ikiwemo uchache wa fire hydrant, kukosekana kwa alama za utambuzi wa fire hydrants na kufukiwa kwa fire hydrants kutokana na shughuli za kibinadamu. Aidha, changamoto za mfumo wa usimamizi wa fire hydrants inaongeza mashaka kwa sababu mamlaka za maji ndizo zinazohusika na usimamizi wa fire hydrants na jeshi la zimamoto na uokoaji ni mtumiaji asiyehusika na ukarabati wa miundombinu hiyo. Maoni ya jumla ya mradi ya maendeleo. Kutokana na matokeo ya ukaguzi niliyoelezwa hapo awali, kamati ina maoni yafuatayo. Kuchakaa na kuvuja kwa hanga ya ndege la jeshi la polisi ni hali inayosababisha hasara kutokana na maji kuharibu baadhi ya vipuri vinavyohifadhiwa. Kwa msingi huo, kuchelewa kutolewa kwa fedha ya ukarabati na wizara kwa ajili ya kuanza ukarabati kufanyika inatia dosari na kutofautiana kwa upatikanaji pia wa fedha za miradi ya maendeleo chini ya wizara hii kunatokana na hatua tofauti za kuomba fedha kutoka hazina. Kwa mfano, fungu namba 28 na Jeshi la Polisi limepata zaidi ya asilimia 90 ya fedha za utekelezaji wa miradi na fungu kutokana na kukamilisha utaratibu, na fungu la zimamoto na uokoaji kuchelewa kupata fedha za ukarabati kutokana na kutoka hazina. Uchambuzi wa taarifa na utekelezaji wa mipango ya bajeti na uzingatiaji wa maoni ya kamati kwa mwaka wa fedha 2021. Mheshimiwa Spika, maelezo kuhusu uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti ya kuzingatia maoni ya kamati yametolewa kwa undani katika kipengele cha 3 na vijenzi vyake, kipengele cha 3.1 na hadi 3.3 za taarifa iliyowasilishwa mezani. Ili kuliwezesha Bunge kufuatilia mtiririko, naomba kueleza uchambuzi kama ufuatavyo. Uchambuzi wa taarifa kuhusu ukusanyaji wa mapato ya mwaka wa fedha 2021-2022. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Februari 22, kiasi kilichokusanya kilikuwa ni sawa na asilimia 52.8 ya lengo la uchambuzi ulioonyesha yafuatavyo. Makusanyo ya mapato yalionyesha asilimia 16.9 ikilinganishwa na makusanyo yaliyokusanywa katika kipindi cha kama hicho kwa mwaka wa fedha 2021, ambapo makusanyo yalikuwa ni asilimia 30.6 ya lengo. Kwa ujumla, mwenendo wa makusanyo ya mapato ya wizara umefikia wastani wa asilimia 52.8 ambao ni pungufu na lengo la mwaka. Angalau makusanyo yangekuwa yamekusanywa ya asilimia 65 ya lengo la mwaka. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato kwa miaka mitano kuanzia 2017-2018 inaonyesha ongezeko kwa kiasi cha mapato yanayokusanywa kila mwaka hadi mwaka 2019-2020 na kupungua katika mwaka wa fedha 2021 kama inavyoonyesha katika grafu namba 1 ya taarifa ya kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi huo, kamati ina maoni kuwa upangaji wa lengo la makusanyo usipozingatia uhalisia ni jambo la hatari katika utekelezaji wa bajeti. Aidha, upangaji wa lengo kwa kuzingatia uhalisia bila juhudi stahiki za ukusanyaji hausaidii kufanikisha utekelezaji wa mipango nchini. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa fedha kutoka hazina. Uchambuzi wa taarifa za upatikanaji wa fedha hadi Februari 2022 ulifanyika kwa lengo la kuoanisha hatua zinazofikiwa katika utekelezaji wa mwenendo wa matumizi. Uchambuzi wa kiasi cha fedha zilizopokelewa kutoka hazina unaonekana katika grafu namba 3 na jedwali namba 3 ya taarifa hii. Matokeo ya uchambuzi yanaonyesha mambo yafuatayo. Hadi Februari, wizara ilikuwa imepokea asilimia 62.14 ya fedha zilizoidhinishwa kwa ajili ya matumizi yote ya wizara. Kati ya fedha zote zilizopokelewa hadi Februari 2022, asilimia 40.56 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, asilimia 58 kwa ajili ya mishahara na asilimia 1.44 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na kuna tofauti kubwa ya kiasi cha fedha kilichopelekwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika tofauti hiyo, mpaka mwezi Februari 2022, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na Jeshi la Magereza walikuwa hawajapokea kiasi cha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa upande mwingine, Jeshi la Polisi na idara ya uhamiaji walikuwa wamepokea, Jeshi la Polisi asilimia 92.5 na Jeshi la Uhamiaji asilimia 45.92 ya bajeti ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, kwa uchambuzi huo ni wazi kuwa mtiririko wa fedha kwa jumla katika mafungu yote matano unahitaji kuangaliwa kwa umakini. Upatikanaji wa fedha za miradi ya maendeleo kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na magereza unapaswa kuwekewa hatua stahiki ambazo ni maalum kwa miradi inayohusika. Utekelezaji wa maoni na ushauri. Mheshimiwa Spika, ili kujiridhisha na uzingatiaji wa ushauri uliotolewa na kamati bungeni kuhusu utekelezaji wa bajeti ya wizara hii, kamati ilichambua taarifa ya utekelezaji wa ushauri huo. Uchambuzi umeonyesha kuwa kwa sehemu kubwa ushauri wa kamati umezingatiwa. Ufafanuzi wa hali ya uzingatiaji na upatikanaji upo katika kiambatanisho namba 1 cha taarifa hii. Hata hivyo, ni maoni ya kamati kwamba bado upo umuhimu wa kuzingatia ipasavyo Ushauri uliotolewa na ambao haujafanyiwa kazi. Uchambuzi wa mpango wa makadirio ya mapato na matumizi wa mwaka wa fedha 2022. Mheshimiwa Spika, naomba kueleza kwa ufupi kuhusu uchambuzi wa makadirio ya mapato na matumizi wa mwaka wa fedha 2022. Maelezo ya kina yanapatikana katika sehemu ya 4 ya taarifa iliyowasilishwa mezani. Pamoja na hivyo, kwa madhumuni ya kuliwezesha Bunge kufuatilia na kupata picha inayojitokeza kutokana na uchambuzi, naomba kubainisha matokeo ya uchambuzi katika maeneo makuu matatu ambayo ni uchambuzi wa mpango wa utekelezaji, uchambuzi wa makadirio ya mapato na uchambuzi wa makadirio ya matumizi kama ifuatavyo. Mpango wa utekelezaji wa majukumu ya wizara kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa malengo na majukumu yaliyopangwa kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ililengwa kujenga msingi wa mtazamo juu ya makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hii. Malengo na majukumu yaliyopangwa yanahusiana na kuimarika kwa utendaji kazi na ufanisi wa wizara katika utekelezaji wa majukumu yaliyoainishwa katika hati idhini ya kuanzishwa kwa wizara hii. Mheshimiwa Spika, kamati ina maoni kwamba kutenga fedha za kutosha na kutoa fedha hizo kadri zinavyoidhinishwa inaweza kufanikisha azma ya serikali kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Aidha, malengo hayo yakipatiwa fedha inayoombwa, dhamira ya serikali kudhibiti uhamiaji haramu, kuongeza tija ya matumizi ya vitambulisho vya taifa na utaratibu mzuri wa kurekebisha tabia za wanaostahili itafanikiwa. Uchambuzi wa makadirio ya mapato ya mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2022-2023 Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mafungu yote matano inategemea kukusanya mapato ya jumla shilingi bilioni 407 milioni 600. Mchanganuo wa lengo katika makadirio hayo unaonyesha katika jedwali namba 4. Kutokana na uchambuzi yamebainika mambo yafuatayo. Kiasi kinachotarajiwa kukusanywa ni ongezeko la asilimia 22.9 ikilinganishwa na makadirio ya makusanyo kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Hata hivyo, wakati wa utekelezaji hadi kufikia asilimia 66.7 ya kipindi cha utekelezaji, lengo la makusanyo lilifikiwa kwa asilimia 52.79. Kwa hali hiyo, lengo la ukusanyaji kwa mwaka wa fedha 2022-2023 linaweza kutofautiana kidogo na uhalisia. Makusanyo ya mapato ya uhamiaji yameendelea kuchangia kwa kiasi kikubwa makusanyo ya wizara kwa kuwa na mchango wa asilimia 73.6. Mchango wa makusanyo ya jeshi la polisi umeendelea kutegemewa kwa nafasi ya pili kwa kiasi cha asilimia 23.2 ya mchango katika makadirio ya mapato ya wizara. Mheshimiwa Spika, kwa ufafanuzi huo ni dhahiri kuwa fungu 28 ya jeshi la polisi na fungu 93 idara ya uhamiaji ndiyo inayotegemewa katika makusanyo ya wizara hii kama inavyoonekana katika grafu namba 4 ya taarifa hii. Kamati imebaini kuwa kwa miaka minne mfululizo mafungu hayo yamekuwa yakikadiriwa na kukusanya asilimia nyingi zaidi ikilinganishwa na mafungu mengine. Ni maoni ya kamati kuwa upo umuhimu wa kuongeza uzito kwa uhamiaji inayotegemewa na kuchangia kwa kiasi kikubwa katika makusanyo ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Uchambuzi wa makadirio ya matumizi. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa makadirio ya matumizi ya wizara hii kama ilivyoelezwa na kanuni ya 117 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za Bunge. Mchanganuo wa makadirio hayo umeonyeshwa katika chati namba 1 ya taarifa ya kamati. Matokeo ya uchambuzi yameonyesha mambo yafuatayo. Makadirio ya jumla ya matumizi kwa wizara hii yameongezeka kwa asilimia 28.8 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa ya mwaka wa fedha 2021-2022. Makadirio na matumizi mengineyo yameongezeka kwa asilimia 20.2 ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 2021-2022. Aidha, kwa upande wa makadirio ya bajeti ya miradi ya maendeleo kuna ongezeko la asilimia 418.1 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 21-22. Mheshimiwa Spika, ongezeko kubwa la bajeti ya wizara hii linatokana na ongezeko Kuongezeka kwa bajeti ya miradi ya maendeleo ikilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa kwa mwaka wa fedha 21/22. Jambo hilo linafaa kupongezwa. Makadirio ya bajeti ya miradi ya maendeleo yameongeza utegemezi katika vyanzo vya nje ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021/22, wakati mwaka wa fedha asilimia 0.30 ya bajeti ya miradi ilitegemea vyanzo vya nje. Katika mwaka wa fedha 2022/2023 bajeti ya miradi ya maendeleo inategemea vyanzo vya nje kwa asilimia 4.7. Kwa uzoefu wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa 2021/22, kiasi chote cha fedha za nje hazikuwa zimepatikana hadi kufikia mwezi Februari. Kwa msingi huo, ongezeko la utegemezi wa fedha za nje inazidi kupunguza uhakika wa upatikanaji wa fedha zitakazoombwa katika bajeti hii. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Spika, kutokana na uchambuzi kama nilivyoeleza, kamati inayo maoni yanayojenga msingi wa ushauri nitakaotoa. Naomba kubainisha maoni hayo kama ifuatavyo. Kukadiria matumizi ya fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo bila kuzingatia umuhimu wa kufuata taratibu stahiki ili kupata fedha hizo si jambo jema katika utekelezaji bora wa miradi ya maendeleo. Pili, juhudi kubwa iliyofanywa na serikali katika kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama nchini chini ya wizara hii ni jambo la kupongezwa. Hata hivyo, upo umuhimu wa kuendelea kufuatilia ipasavyo mtiririko wa fedha kwa ajili ya vyombo hivyo. Tatu, kukosekana kwa hati za maeneo yanayomilikiwa na majeshi yaliyopo chini ya wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi ni jambo linalochangia kuwavutia baadhi ya wananchi kutumia maeneo hayo na baadaye kuibuka kwa migogoro ya umiliki. Kutopatikana kwa fedha zinazoidhinishwa na Bunge kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo ni jambo linaloathiri tija iliyokusudiwa na mpango wa mradi. Kuhudumia wafungwa wahamiaji haramu 2328 ambao wamemaliza kutumikia vifungo na bado wapo magerezani inaigharimu serikali bilioni 2 na milioni 95 na laki 2 kwa mwaka. Kiasi hicho kinatosha kujenga madarasa 104. Hali hiyo inaonyesha umuhimu kwa serikali kuandaa mkakati wa kurejesha wafungwa hao katika nchi zao ili kuelekeza fedha hizo katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ushauri wa jumla. Mheshimiwa Spika, kwa msingi wa maoni niliyotoa, ufuatao ni ushauri wa kamati. Wizara iweke utaratibu wa kufuatilia mtiririko wa fedha za maendeleo na utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mafungu yake yote matano. Serikali iendelee kuboresha hali ya vyombo vya ulinzi na vyombo vya usafiri na usafirishaji ili kuviwezesha utekelezaji wa majukumu ya majeshi hayo kwa ufanisi zaidi. Uandaliwe mkakati maalum unaotekelezeka kwa kupima na kupata hati za maeneo yote ya kijeshi ambayo hayajapimwa. Serikali izingatie umuhimu wa kutoa fedha za miradi ya maendeleo kama ilivyoainishwa na Bunge. Kwa kufanya hivyo itasaidia kufanikisha utekelezaji wa miradi hiyo na kupatikana kwa tija ya miradi inayotekelezwa chini ya mafungu yote ya wizara hii. Ushauri mahususi. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lisaidiwe ili liweze kukamilisha utaratibu mbalimbali ikiwemo za manunuzi wa umma ili fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo kutoka hazina ziweze kupatikana na kufanikisha miradi yao ikiwemo ununuzi wa magari ya kuzimia moto kabla ya Julai 2022. Uandalie mpango mkakati wa mafunzo maalum ikiwemo ya nje ya nchi ili kuwapata divers kwa idadi inayohitajika. Kwa sasa idadi ya divers katika jeshi hilo halilingani na mahitaji. Uandalie utaratibu utakaozitaka mamlaka za miji zinazokamilisha ujenzi wa fire hydrants katika miji na majiji zikabidhi kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lengo ni kuliwezesha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuzifanyia matengenezo pamoja na maboresho mbalimbali na kuzikagua mara kwa mara. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liwezeshwe na lijipange kutumia mbinu za teknolojia na za kisasa katika kupambana na majanga mbalimbali.
Wizara ya Mambo Ndani ya Nchi iwasiliane na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ili kuiomba Bodi ya TAZARA iridhie na kukabidhi kiwanja kilichojengwa kituo cha zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam kilichopo Temeke Mchicha. Aidha, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lianze mchakato wa kupata hati miliki wa maeneo ambayo kuna ofisi zake nchini. Jeshi la Polisi. Askari wa Jeshi la Polisi wasimamiwe inavyostahili ili kuzingatia Jeshi la Polisi kuzingatia sheria, taratibu, miiko, weledi na maadili ya Jeshi la Polisi katika utendaji wa kazi zao. Dhana ya polisi jamii itekelezwe kwa ukamilifu katika kupambana na uhalifu hususan katika makazi ya watu, na ili kunusuru taifa lisiendelee kupata hasara itokanayo na kuchakaa kwa hanga la kuhifadhi ndege za Jeshi la Polisi. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi iharakishe mchakato wa matumizi ya fedha za ukarabati wa hanga hilo. Jeshi la Magereza, serikali isimamie maandalizi ya mpango mkakati wa muda mrefu unaotekelezeka wa kuwarejesha katika nchi zao wafungwa waliomaliza vifungo na bado wako gerezani. Bila kufanya hivyo, hali hiyo itaendelea kuchangia msongamano gerezani. Ili kuendelea kushughulikia tatizo la msongamano gerezani, serikali iliweka utaratibu madhubuti wa kuiwezesha Bodi ya Taifa na bodi za mikoa za parole kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Pamoja na kuipongeza serikali kwa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa magereza mpya 6 katika mwaka wa fedha 2023, bado kuna umuhimu kwa serikali kutoa fedha hizo kwa kadri zitakavyoidhinishwa na Bunge. Aidha, upatikanaji wa fedha hizo ulingane na ratiba ya utekelezaji wa shughuli zilizopangwa ili kuwezesha tija iliyokusudiwa. Jeshi la Magereza liwezeshe kupata magari kwa ajili ya kusafirisha mahabusu ambapo kwa sasa mahitaji halisi ni magari 448. Fungu 51 ya Wizara, serikali ifanye mapitio ya sheria ya parole ili kubaini changamoto za kisheria zinazoathiri ufanisi na lengo la kutungwa kwake kwa madhumuni ya kufanya marekebisho. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA iliyokuwa imepanga kununua kadi ghafi kwa ajili ya vitambulisho iwezeshwe kupata kiasi cha shilingi bilioni 5.3 zilizosalia kwa mwaka wa fedha 2021/22. Pamoja na juhudi za serikali kuanzisha mfumo wa usajili wa jumuiya kwa njia ya kielektroniki, serikali ifungue ofisi ya msajili wa jumuiya ya kikanda ili kurahisisha huduma kwa wananchi. Pamoja na kupongeza juhudi za serikali za kuwarejesha wakimbizi katika nchi zao, serikali ichukue hatua stahiki na madhubuti kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ili kufanikisha zoezi la kuwarejesha wakimbizi hao nchini kwao. Serikali iongeze jitihada ya kuwafikia kwa urahisi watu wote wenye vigezo vya kusajiliwa na kutambuliwa wanaoishi maeneo mbalimbali na makao makuu ya wilaya, pamoja na nia ya serikali pia ya kutaka kutekeleza mpango wa ujenzi wa nyumba za wahanga wa biashara ya wasafirishaji haramu wa binadamu kwa mwaka wa fedha 2022/23. Kamati inaiomba serikali ifanye upembuzi wa kina kabla ya kuanza utekelezaji huo. Fungu la 93 uhamiaji. Serikali iandae mpango mkakati unaotekelezeka wa kukabiliana na kumaliza kabisa wimbi la wahamiaji haramu kutoka nchi mbalimbali hapa nchini. Mkakati huo uende sambamba na kutenga bajeti ya kurejesha wafungwa wahamiaji haramu waliomaliza kutumikia vifungo vyao. Serikali iwezeshe uhamiaji kwa kuvitendea kazi ikiwemo magari na pikipiki kwa kufanya misako na doria maeneo mipakani. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kabla sijahitimisha, lakini pia naomba niseme jambo linaloendelea. Hata hivyo, tunafahamu, kamati inafahamu kuwa kumeibuka na vikundi vya uhalifu maarufu kama Panya Road. Kamati inaipongeza Jeshi la Polisi kwa hatua ilizochukua, lakini kamati inaamini jambo hili si la Dar es Salaam peke yake. Hivyo kamati inaishauri Jeshi la Polisi kuweka mbinu mbadala wa kutokomeza kabisa vikundi vya aina hiyo vya uhalifu hapa nchini. Napenda kushukuru Mheshimiwa Spika Kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuwasilisha taarifa hii. Aidha, nawashukuru wajumbe wa kamati ambao maoni yao, ushauri na ushirikiano wao umewezesha kukamilisha taarifa hii. Naomba majina yao kama yalivyoorodheshwa katika taarifa hii yaingie katika taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wajumbe wa kamati, napenda kutumia fursa hii kumshukuru Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni mbunge, Naibu Waziri Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini mbunge, Katibu Mkuu Christopher Kadio, Naibu Katibu Mkuu ndugu Ramadhani Kailima pamoja na watendaji wote wa wizara kwa ushirikiano na mchango wao katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu ya kanuni ya kamati. Mwisho, Mheshimiwa Spika, lakini si kwa umuhimu, napenda kumshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC kwa kuratibu vyema shughuli za kamati za Bunge. Aidha, nawashukuru mkurugenzi wa idara ya kamati ndugu Athman Hussein, mkurugenzi msaidizi Gerard Magili na makatibu wa kamati hii ndugu Omar Mangwiza na Bi Victoria Mizengo wakisaidiwa na Bi Rehema kwa uratibu vyema wa shughuli za kamati kwa kuhakikisha taarifa hii inakamilika kwa wakati. Baada ya maelezo hayo, sasa naliomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika lipokee taarifa hii ili lijadili na kulikubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka wa fedha 2022/2023 kama ilivyowasilishwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja, naomba kuwasilisha.
Asante sana.